Tunaona kabisa kuna vitu vya msingi ambavyo kama teknolojia ya uhimilishaji inaweza ikatumika vizuri na wananchi wote wakahamasika, tunaweza tukaisaidia nchi kuboresha mbari za mifugo. Changamoto tuliyoiona, taarifa zinazotoka kwa wahimilishaji nchini kote bado baadhi zinaingia kidijitali, lakini baadhi haziingii kidijitali. Sasa ni nafasi yetu kama wanataaluma kuishauri serikali kuzidi kuwekeza. Wamefanya kazi kubwa sana kama serikali kuwekeza, lakini tunaona meseji kubwa ni kwamba iwekeze zaidi ni namna gani hizi taarifa zote za wahimilishaji, lakini pia na mimba zilizopatikana kutokana na upandishaji huo zinakuwa recorded kidijitali.
Kimsingi hapa nchini hili eneo halijatendewa haki vile linavyotakiwa. Usindikaji wa nyama umekuwa mdogo. Huyu anasindika sausage, wengine wangekuwa wanasindika vitu vingine na bidhaa nyingine. Tunachokitegemea ni kuona kwamba kama wanavyofanya nchi nyingine, unaenda kwenye kiwanda unapaki pale, unasema naomba mniuzie sausage tani moja, unapakiliwa sausage tani moja, unaondoka nayo. Mwingine anasema T-bone nusu tani, hivyo hali kadhalika mambo yanaendelea. Ng'ombe anaingia kama bidhaa kwenye viwanda, anachinjwa, zinatolewa products tofauti tofauti, zinawekwa tayari, wateja wakija wanachukua kulingana na uhitaji wao.
Sisi tumekuja kuwatia moyo, lakini pia tumekuja kujifunza. Unajua sisi ni mabwana mifugo, ni wataalamu, lakini wakati wengine hawana hata ng'ombe hapa. Kwa hiyo tumekuja kuona huyo ng'ombe anafananaje, lakini tuone na hiyo product yenyewe, tuone kazi mnazofanya na biashara mnayoifanya. Kazi tunayoisisitiza sasa hivi ni kwamba mifugo ni biashara. Kwa hiyo jambo tunalolifanya, tunataka twende kwenye kibiashara. Tuache ufugaji wa mazoea, twende kwenye ufugaji ambao unaenda kutupatia tija zaidi.
Demand yetu kwa sasa ni lita 26,000 kwa siku tunayotumia, lakini kiwanda chetu kina uwezo wa kurun 72,000 kwa siku moja. Hivyo tungependa afisa mifugo hao waliotutembelea wa udhibiti ubora pia wakaendelee kutoa huduma kwa wafugaji wadogo wadogo ili tuweze kupata maziwa ambayo yana quality nzuri, quality ya kisasa ambayo itaweza kutusaidia katika product zetu, shelf life ikaendelea vizuri na watumiaji wakapata chakula chenye ubora.
Lakini katika kituo hiki nimefurahishwa zaidi na jinsi wanavyofanya control ya ubora wa maziwa, yaani wanahakikisha ule ubora wa maziwa ambao unatakiwa, ambao sisi kwenye taaluma yetu ya uzalishaji wa mifugo tunashauri kwamba maziwa yazalishwe katika hali ya ubora.
Soya pamoja na dagaa au duvi ndio vyanzo vikubwa tulivyovizoea kama vyanzo vikubwa vya protini, lakini tumekuwa tuna changamoto namna upatikanaji kwa wingi, lakini pia changamoto nyingine, hivi vyakula vimekuwa vina ushindani na binadamu. Kwa hiyo zile gredi nzuri zimekuwa zinatumika kwa ajili ya binadamu, lakini zile gredi dhaifu ndio zimekuwa zinatumika kwa ajili ya mifugo, wakati mifugo nayo inahitaji kupata protini ambayo ni bora kwa ajili ya ukuaji wao. Ndipo Chanzi tukaja na teknolojia hii kwa kutumia hawa viumbe ambao wanaitwa black soldier flies au nzi chuma. Hawa ni viumbe jamii ya nzi ambao wanatumika kuchakata takaozo zozote kwa ajili ya kutengeneza protini.
Kikubwa ni kwamba tumejifunza vya kutosha na tunawapongeza wananchi kwa kazi kubwa wanayoifanya na nchi yetu kwa ujumla na serikali kwa kuweka mazingira mazuri ili watu waweze kufanya kazi zao.